Sehemu nyingine ya kipindi chako pendwa cha Jirani. Naitwa Fatna Ramole na leo hii nitakuwa na Duma kutoka kwenye tamthilia ya Siri ya Mtungi. Je, ungependa kumfahamu zaidi? Usitoke hapo ulipo. Daudi Michael almaarufu kama Duma ni mwigizaji maarufu kutoka kwenye tamthilia ya Siri ya Mtungi. Duma alijiunga rasmi na tasnia ya filamu mnamo mwaka 2007 na kutengeneza filamu yake binafsi miaka miwili baadaye. Daudi Michael anasema ameshapitia mambo mengi sana kabla ya kupata umaarufu, na moja ya kazi ambazo hatowahi kusahau ni kazi ya udereva teksi. Kazi iliyomsaidia kufika hapo alipo sasa, kwani ilimsaidia kukutana na watu mbalimbali, nikimaanisha kupata connection zaidi. Kazi yake ya kwanza kufanya kama mtayarishaji na mwongozaji wa filamu ni filamu yake ya Upside Down aliyoitoa mwaka 2009, na toka hapo hajawahi kutazama nyuma tena.
Kuna karibuni wiki inafika, Steven hajaonekana hapa shuleni.
Nilikuwa shuleni.
Usimdanganye Steven. Eh? Uje shuleni mwalimu wako mkuu amesema kuwa mtoro nambari 1.
Leo bwana, nimeamua kumtembelea Duma nyumbani kwake. Duma, karibu sana kwenye kipindi cha Jirani.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Za masiku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu niambie bila kupoteza muda, labda tukianza na tukiangalia maisha yako kuanzia uendeshaji taxi driver mpaka kumiliki gari lako binafsi na sasa kuwa superstar mkubwa sana hapa nchini. Hebu niambie hii safari ilikuwaje?
Yeah. Yeah, ni safari ngumu sana na ilikuwa na majaribu ya kila aina na changamoto nyingi sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilikofikia. Yeah, nimepitia vitu vingi sana lakini Mungu mwenyewe anajua. Yeah.
Ni changamoto gani kubwa ambazo ulikutana nazo ambao mpaka yani leo hii huwezi kuzisahau?
Vitu ambavyo siwezi kusahau vipo vitatu. Ambavyo cha kwanza kipindi naanza kuigiza, kwa sababu unajua nimepita kwenye kundi moja tu, ambayo hilo kundi kulikuwa na mwalimu wetu ambaye alikuwa anikubali kabisa kwenye uigizaji wangu na yani alikuwa kila ananiambia, wewe utajua kuigiza, utakuja kwa star, wewe hujui. Yani kitu ambacho kinaniumiza sana, lakini naenda, lakini ninachoambia si kesho, leo naambia labda sijui, mimi kesho saa 9 tutakuwa tuwe darasani, mimi saa 8 niko pale. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kawa inaniumiza yani, Magomeni pale Makulumla.
Magomeni huko.
Kwa hiyo kika inaniumiza sana. Hilo liliniumiza sana. La pili, familia yangu yote ilinikataa. Yani kwa nini nimeacha kuendesha taxi ambayo taxi inaniingizia pesa?
Hilo group kwanza ilikuwa linaitwaje?
Bahari Arts Group ya chini ya mwalimu wetu Adam Mwasa, ya na mwalimu Makatu, John Karage, Dennis Gakongo, ndio watu walikuwa wengi sana.
Bahari Arts Group. Adam Mwasa. Okay.
Kwa hiyo lingine familia yangu nikataa. Nikataa familia nzima. Kwa nini naacha kuendesha taxi ambayo inaniingizia pesa, afu naanza kwenye maisha ya sanaa, naanza upya. Yaani sina kitu, sijulikani, sina msingi wa movie, sina chochote. Naanza kula msoto. Kwa familia
Haiwezekani. Ina maana kwenye nani, kwenye uigizaji au tasnia ya uigizaji hamna hela?
kipindi hicho naanza huwezi kupata hela, sasa unaanza kupata hela. Hakujui mtu, huna hela kutengeneza movie. Kwa hiyo cha pili. Cha tatu ni kuna mtu ndani ya familia yetu. Alikuja kunikejeli siku nakumbuka movie yangu haijatoka na hali mbaya, unajua msiba afu tukaenda kwenye msiba tukakutana ndugu familia nzima, unajua ile. Akaanza kunichana mbele za watu.
Mbele za watu.
We nini angapo choka, wewe utakuwa nani? Wewe sio star, wewe hakujui nini. Unajua ile mpaka machozi akanitoka yani mbele za watu yani.
Kukatisha tamaa.
Lakini huyo mtu leo hii anajiproud. Yani anajivunia mimi.
Anajivunia ujio wako.
Mimi ndugu yangu yule anapiga simu, ndugu yangu watu wanakubali kinoma. Lakini kila anaponipigia simu huyo ndugu yangu ina sense ile, yani ile sauti yake inakuja. Yani ni miaka 5 sio 6 ishapita.
Unakumbuka.
Lakini sauti inakuja, huwezi kuamini. Yani kitu hata juzi nilikuwa naongea na mamangu mdogo alibakia. Anamwambia fulani, leo hivi anajivunia mimi, anapigia simu, si tufanye hivi, si kuna watu wananiongelea mimi, anasema ndugu yake mimi, lakini yeye ndiye alikuwa anikandia mimi. Alikuwa kwa ni kitu ambacho naona okay, unapotaka kufanya kwako au unaona kuna kitu Mungu kuonyesha bila kumuonyesha mtu mwingine. Kama una imani kabisa kipo hicho kitu kwako na una imani hicho kinachokifanya kitafanikiwa, fanya.
Fanya.
Usijali mambo unayopitia. Yeah.
Okay, tumependa hiyo.
Yeah.
Na tukija kuangalia mwaka 2007 baada ya kujiunga sasa na hili kundi la Bahari Arts Group, inasemekana kwamba haukutumia muda mwingi sana kwenye group hii na yani ulikuja baada ya miezi 9 ukaamua kuachana na
Yeah. Yeah, ni miezi 9. Kwa sababu nilikatishwa sasa tamaa. Niliambiwa sijui, hujui wewe unakuja nini? Kwa sababu kuna kipindi ifika kama nasema okay, familia imemind, wacha mimi nirudie kuendesha taxi kunaenda darasani. Kwa hiyo nikaa ni mwalimu wanafunzi ambaye nina gari.
Kumbe nikamtibua mwalimu zaidi pasipo mimi kujua.
Ambayo hiyo gari ndo taxi.
Yeah, taxi bubu ilikuwa kipindi hicho bado hawaja mstari bado kipindi hicho Fatma.
Ilikuwa haijawa branded. Taxi bubu.
Kwa hiyo kuna ile mwaka 2007 hiyo 2008 ile kabla hajaanza, yani kabla 2008 nadhani bado.
Mwaka gani? Mm.
2007 mwishoni mwishoni kwa naenda na gari yangu usiku naanza kuwanyao, kuwapaka watu wa mjini wanajua yani taxi inapaki usiku inaitwa kuwanyao.
Mm.
Usiku na uwanyao, mchana lala kama saa 9 na darasani.
Eh.
Nitoka darasani na wapi? Kuendesha taxi usiku.
Mm.
Kwa hiyo yani maisha kumbe ninavyoenda na gari pale darasani mwalimu anaumia kwa sababu kuna wasichana naomba lift na rudi nao labda mazee set tip top na waacha mimi napaki pale nje panda mabibo pale Big Brother ndio kwa kituo changu. Kwa hiyo mimi kumbe ninavyoenda na gari nazidi kumuumiza mwalimu pasipo mimi kujua. Kuna wasichana wanavyoona kwa mwalimu anawataka.
Unashangaa. Eh.
Kwa hiyo nikawa nazidishwa kasha tamaa. Mwisho wa siku nikajua na watu kama Kalage, kina Dennis Ngakongwa, kina mwalimu Makatu, nikamwambia kwani hapa tunajifunza nini tupate jina au tupate pesa?
Mm.
Mimi nimekuja kwa sanaa nataka nipate pesa, nipate na jina, nifanye kitu kizuri ndani ya industry.
Mm.
Ya lazima nije na ujio ambao watu watasema kuna mtu fulani anakuja.
Ndio.
Kwa hiyo ilifikia hatua nikaambiwa issue ni kutengeneza filamu yako. Nikamwambia okay.
Mm.
Mimi na idea story.
Mm.
Nikatoa idea yangu, mwalimu Makatu akaniandikia story.
Mm.
Nikamlipa pesa.
Mwalimu huyo huyo ambaye alikuwa kwenge ya aha.
Ah, huyo mwingine, kuna mwalimu mwingine kwa mwalimu kwa kabuni wanne. Lakini huyo mkuu ndo kwa anikubali, mimi nampenda.
Ah, azima.
Mimi nampenda mwaga lima anatumia bure, nampeka sehemu bure, sasa napata ni karibu na mwalimu najipendekeza nipo karibu na mwalimu. Mwalimu haelewi. Hata nimfanyie nini? Ya, kwa hiyo ikawa ipo hivyo.
Eh, eh.
Nikasema da, it's okay. Na maisha yapo hivyo.
Mm.
Kwa natakiwa pesa ya kutengeneza filamu.
Mm. Mm.
Ikabidi nirudi kwenye taxi, nikaanza kuendesha taxi za mtu mmoja star sana Tanzania hapa, anaitwa Dani Mrwanda, mcheza mpira.
Okay.
Mwanangu sana yule pale.
Mm.
Nikaingia kwenye taxi, nikaanza kuendesha taxi. Nikaa na hasu, nikaa nimekonda, nimekauka, lakini hasira yangu mimi nipate hela za movie.
Mm.
Ile hela kukosekana. Kukosekana ile hela, na nikaongea shemeji yangu mmoja hivyo anaitwa Tesha, huyu namshukuru sana mpaka sasa hivi.
Mm.
Nikamwambia nataka nikope hivi pesa. Shilingi ngapi? 500,000 kwa 700,000.
500,000 tu? Lakini muda huo nahisi ilikuwa ni hela kubwa sana.
Yeah, nyingi, karibuni milioni 2 au milioni 3 sasa hivi.
Aise.
500,000 kwa 700,000, 2008 hiyo.
Mm.
Ila nifanye filamu yangu. Ndani ya miezi mitatu narudisha hela.
Mm.
Akaja jamaa akasema mimi sikupi hela hivi hivi, labda tukague kwa kuna thamani gani? Kuna kompyuta Pentium 3 kipindi kile kuna kompyuta mtaani.
Mm.
Na chogo langu TV inchi 21. Yaani flash na kisofa changu nini cha watu watatu na kitanda changu cha mninga, unajua mninga hicho yani hivyo yani jamaa kasaminisha na kifiji changu kidogo dogo kasaminisha, akasema fresh mimi nampa 500,000 kwa 700,000.
Mm. Mm. Mm.
Asiporudisha ndani ya miezi mitatu nachukua vitu vyote.
Vyote.
Mimi nika sacrifice maisha yangu nikasaini shahidi shemeji yangu.
Mm. Kwa hiyo ukaingia kwenye bondi.
Kwa laki nikaanza sasa.
500,000. 500,000 saba.
500,000 kwa 700,000, 200,000 faida miezi mitatu nyingi sana kwa mtu anakopesha hela kipindi kile. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaenda nikakopa ile nikafanya movie. Kufanya movie itakuwa part 1 na part 2. Star mtu huyu Yusufu Mlela.
Mmoja.
Na nimwekea sini hizi, Mlela kipindi hicho mwanangu sana yani. Sini mbili, sini moja shilingi 25,000. Kwa hiyo sini mbili shilingi 50,000. Nadhani hata Azam TV anaikaga upside down ile. Ni yupo Mlela, yupo.
Upside down, upside, yeah, yeah.
Ndio movie yangu ya kwanza ile. Imeshuta mwaka 2008 tarehe 21 mwezi wa 12. Sisahau.
Nice. Sasa hivi ukijaribu kuangalia nyuma, ukijaribu kulinganisha kazi zako za nyuma kama vile Upside Down ya mwaka gani ilikuwa 2008, na labda tuseme kazi ingine ya ngoja inaitwa nini?
2008. Tarehe 21. Mpya mfadhili wangu.
Big Money, sijui money, money nini?
Magic Money.
Magic Money.
Money, yeah.
Niambie unaweza kuzitofautishaje?
Kwanza Magic Money ndio project yangu ya kwanza kufanya kitajiri. Kwa mimi kwa kitajiri sana kwa sababu niliweka watu hotelini siku 4, vyumba 4.
Watch.
Kipindi kile uchukua 2011 ile, kuchukua vyumba 4.
Hivi ngoja kwanza. Siku 4 yani movie kwenye Bongo Movie siku hizi siku 4 tu ushamaliza umeweza movie.
Siku 4 nyingi sana. Kwa kipindi hicho mimi nashoot siku 4 nyingi sababu movie zangu za mwanzo zote unaona Upside Down, No Way Out, sio siku hizi sini 50.
Siku moja tu ishaisha. Tatu.
Nimeshoot, nimedirect, nimetafuta location mwenyewe, producer mwenyewe, na watu wameigiza na wamekula vizuri na wamelipwa.
Nice, eh? Na kazi inatoka fresh tu.
Sisi tunazoangalia, kwani si mnaonyesha pale Azam TV?
Movie ndani ya siku 3. Mm?
Ila ukitoka hapo Fatma umekonda, umekonda, umekauka.
Umekonda. Kweli. Niambie unaonaje sasa ukianza kufikiria ulivyo hustle kwenye Upside Down na mpaka kutoa hii movie yako kubwa ya Money, mfadhili wangu.
Yeah. Wa mfadhili wangu.
Mimi nataka Magic Money maana ndio ilikuwa kazi yako ya kwanza kubwa.
Magic Money ishatoka. Kwanza kubwa. Okay.
Mm.
Ya kwanza nilikuwa nimeweza kumlipa Ahmed vizuri, production ipo vizuri, watu wamekaa hoteli, mkoa chakula cha hoteli mwanzo mwisho.
Mm. Yeah.
Tulikuwa tuna relax. Unajua yani wewe tunafanya project nipo huru, unajua nilikuwa nafanya siku 3, nimekuja kufanya siku 4, nime relax, unajua eh?
Yeah. Relax.
Alafu production kubwa, yani vitu viko vizuri. Yaani ukipreview Magic Money unaona kabisa huyu jamaa afanya kwa relax.
Hebu tuongelee labda hii nafasi uliopewa kucheza ndani ya tamthilia ya Siri ya Mtungi. Unaweza kuizungumziaje?
Yaani tamthilia ambayo ilinitoa machozi kiuhalisia kwa sababu ilinikuta kipindi na hali mbaya sana kiuchumi, kipindi ambacho na hali mbaya kwa nataka na give up sanaa, unajua nilikuwa sitaki kabisa sanaa kwa sababu nishafika nirudi
Oh.
Vipi Duma?
kwenye kazi yangu ya zamani labda ya taxi au nikafanya hata matukio ajabu ajabu.
Ina maana Mtu mbaya mwenye nyongo kumtembelea
Kwa sababu mimi na wanangu ajabu ajabu wanaanza kufanya tukio. Unajua mimi mtoto wa Mswahili.
Kwani Siri ya Mtungi walikufuata lini?
mpangaji wake?
Wanipigia simu.
Basi naomba tuelewane.
Yaani yeah.
Ngoja kwanza. Nisiseme walikufuata kwani hata sijui
Sawa.
Hawajanifuata, wanipigia simu wenyewe, wanipigia.
ilikuwaje. Ulienda kuaudition au sawa, hii ilikuwa mwaka gani?
Sijaenda, yani wanipigia simu niende. Mwaka 2012. Yeah.
2012 bado ulikuwa na wazo hilo hilo la kurudi kwenye taxi driver.
Yeah, kwa sababu ilikuwa movie yangu Magic Man imebaniwa isitoke. Kuna watu walibania kwenye industry, kwenye soko huko. Kwa hiyo ilikuwa ina vita vingi sababu ni movie nzuri, afu kwa nini ukaja huyu mtoto anakuja juzi tu huyu? Yaani unajua kwa watu walikuwa na bana, lakini mwisho wa siku ikawa vita ya.
Fitna.
Kwa hiyo nilienda kwenye fine interview ya audition ya Siri ya Mtungi, nikiwa na midevu, afu na stress za maisha.
Stress.
Kwa hiyo nilivyoambiwa labda huyu mdogo wako labda unaumia kuhusu mdogo wako, wale waende yani kuhusu wale wazungu kuhusu machozi.
Nasema hilo.
Dakika moja mimi nalia ukweli moyoni naumia. Umeelewa vizuri? Maisha yamenipiga Fatma, serious.
Umeshanishinda. Bora nikurudishe kijijini. Siwezi.
Kwa hiyo nilikuwa nalia, yani nalia kweli. Kumbe wazungu wanashangilia.
Yes.
Mimi na stress zangu wale wazungu wanashangilia.
1%.
Yeah! Nikaondoka pale. Baada ya siku natoka pale, Fatma niko pale. Na maliza tu mara kwanza nikapigiwa simu, kuna tangazo nilifanya imetoka 250,000. Ah! Kasema yeye Mungu inshallah.
Kapagawa. Matangazo yenyewe unafanya leo, hela inatoka baada ya miezi 8, 6.
Wale wazungu miezi mitatu, mitatu. Wale wazungu wananiambia, "Oh, sio kurudi." Nikamwambia mimi sirudi tena, ngojeni na nikaondoka. Lakini wazungu ile clip wameangalia. Baada ya siku mbili napiga simu.
Yeah.
Piga simu nishatoka kununua jinzi zangu mpya, ni maisha fresh, mtu magetoni wakula upo sasa, maisha madogo mazuri. Nikatotoa ndevu, niko smart.
Fresh.
Umeelewa vizuri? Kumbe kwa kajimi smart ya wazungu hawataki.
Najua kwamba hujavilipia vyombo hivyo.
Wanapiga simu niende, ehe.
Wanakataa videvu ile soro nini.
Yeye nilivyokuwa kuwa vile kwenda kule kwa wazungu akamind, wewe mbona smart ba.
Hujalipia chochote.
Yeah.
Yeye yani kwa maisha sio maisha yangu, yeye hali mbaya tu, ukata ulipita, yani upepo mbaya ulinipitia. Umeona vizuri? Kwa hiyo ikawa akabeba sawa.
Yeah.
Fanya audition. Nikaenda kafanya, natoka tu ofisini kwako akanipigia simu, njoo, umepita.
Kwa haraka haraka unaweza kumtofautishaje Daudi Michael na Duma?
Duma ni mtu mwingine kabisa. Unajua Duma ndo this time anafahamu nakula, anaishi Duma. Daudi Michael yupo tu anaishi mjini. Lakini Duma ndo anafanya kila kitu ambacho kinakuwa hapa.
Miti na majani chai.
Kwa hiyo Duma namheshimu sana kwa sababu anakatabisha dunia nzima, Afrika nzima kwa ujumla. Nimeenda nchi za watu kupitia Duma. Umeona, yani nafanya kazi za watu nchi za watu kupitia Duma. Kwa hiyo najiproud kwa Duma.
Nice.
Yeah. Kwa hiyo Duma ni mtu ambaye anapitia mengi sana, lakini kikubwa nafurahi kwa sababu nimejifunza vitu vingi sana, nafanya kazi professional. Akija mtoto professional size pata tabu kufanya naye kazi. Yeah.
Haupati naye tabu.
Shafana wakubwa sana.
Wakija kina Fatna hapo haupati tabu kabisa.
Na yes, kwa nini usumbue Fatma? Yaani vitu vidogo ishazoea. Mimi naishi kupitia kamera. Yeah.
Okay. Labda tukija sasa kwenye relationship yako, mahusiano yako na majirani zako. Tukija kwenye upande wa Daudi, sio Duma.
Ma. Yeah.
Unaishije na majirani zako huku mtaani?
Unajua kwanza niseme kitu kimoja. Unajua watu washaanza kuelewa, hata wasanii wenzangu hata wengine nawaambia, naomba niwaambie tu. Kwa unapokuwa fulani na jina lako halisi fulani, kuna mawili. Unaweza kukuta watu wanakupenda uigizaji wako, lakini tabia zako za kawaida hawazipendi.
Hawazipendi.
Lakini wanalazimu kukupenda mambo poa, lakini wanampenda Duma, wanamchangamkia Duma.
Wanapenda Duma na sio wewe.
Huyu Daudi Michael ni mchafu, labda tabia zake mbovu. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia majirani zangu, labda wao nizungumzie mimi. Ila mimi nawapenda.
Unaishije nao?
Yeah, kuishi naishi nao vizuri kwa sababu mimi ni mtu wa Mswahili. Unajua nimekulia Mabibo, ni mtu wa Kiswahili kabisa. Mswahili kitu cha kwanza, kitoka hata usipompata shilingi 10 msalimie. Yaani hapo umemaliza Fatma.
Msalimie.
Hiyo ndo dawa ya Mswahili. Usimpe hata shilingi 10, msalimie tu. Za asubuhi mama, kama kakuzidumlisha kama wanangu vipi?
Msalimie.
Maninja, baridi, mwake imo, imo, mwake imo, yani hivyo.
Farida. Okay, sasa vipi kuhusu familia yako? Nakumbuka hapo awali kuna kipindi ulisema kwamba walikuwa kama vile wamekata tamaa kabisa na wewe na wako, yani kama vile hawakufurahia the fact that unafanya movies, umeingia kwenye tasnia ya filamu na hali kadhalika.
Yep.
Sasa hivi vipi mahusiano yako na familia yako yapoje?
Yeah. Mazuri. Yeah, yako mazuri sana, wao najivunia mimi. Yaani kila siku naambiwa vitu vingi kutoka huko. Ah, fulani niko naye, wakataka wewe sio ndugu yangu, napiga simu unajua loudspeaker. Wakati sio ndugu yangu. Hivyo. Kwa hiyo familia nzima najivunia mimi. Na endapo bila kitokea shughuli nisipoenda wao watu wanajisikia vibaya, unajua. Kuna wengine marafiki, utamwona atakuja. Unapiga simu, utakuja kwa sherehe fulani. Utakuja? Naambia nakuja. Wewe utakuta unaenda pale kila mtu anakupiga picha na wewe, unakumbatia. Kila mtu anafanya namna wewe. Yaani kila mtu atakuwa karibu na wewe. Kwa mara nyingi napenda kuchelewa kidogo ili watoto washajaa. Au unakaa sehemu pekee una attention unaona ya watu.
Upate attention. Umuone.
Sasa sina hizo unajiongeza. Sasa watu kwa kubali una test this time wananikubali. This time wananikubali. Unajitegesha pap. Unajua meza nzima.
Wakiwa wameshakaa wote.
Mijitu mizima ndio kusalimia, mijomba ndio kusalimia.
Mijitu mizima.
Ndio kusalimia. Unanielewa eh?
Oh my God.
Yeah, hivyo.
Okay. Basi naomba nikwambie kitu. Mimi kabla ya kufika hapa nilishafanya mahojiano na baadhi ya majirani zako na sitaki kuambia walisema kitu gani.
Yeah.
Naomba nikuachie mwenyewe preview, alafu niambie.
Umeniua eh?
Okay, hebu tutizame kwanza alafu nitarudi tena kwako.
Okay. Ah, okay, nashukuru sana.
Nipo Mwananyamala, mtaa wa Luponda. Huu ndo mtaa anaoishi msanii Duma kutoka kwenye tamthilia ya Siri ya Mtungi. Hivi sasa najiandaa kwenda kukutana na baadhi ya majirani zake ili tuweze kupiga stori mbili tatu ili tuweze kumfahamu kwa undani zaidi. Je, unahisi majirani zake watakuwa na nini cha kusema juu yake? Usitoke hapo ulipo. Nipo na mama yake cameraman wangu, anaitwa Mama Lamek. Ha? Yeye ni jirani wa Duma na ngoja tumfahamu kwanza. Karibu sana Mama Lamek. Asalamu alaikum.
Asante, waalaikum salam.
Umependeza sana na dera lako.
Asante, nashukuru.
Sawa. Niambie, naelewa nimeambiwa kwamba wewe ni jirani yake Duma. Unaweza kumzungumziaje kwa maneno mafupi tu?
Duma ni mvulana mstaarabu sana. Duma ni mvulana mstaarabu, yani tunampenda sana hapa mtaani. Akipita yani ni salamu tu kwa kwenda mbele. Kaka yetu kwa kweli tunampenda sana. Hapa jirani kuna mama nitilie nini wanapika nini, lakini Duma yani umkuti vile anajitenga tenga, lazima anajichanganya tu. Bwana mama naomba maandazi, mama Amadi naomba chai, mama Lama naomba nini, basi anaingia zake ndani. Yani kwa kweli Duma ni mvulana mstaarabu. Hata ukimuomba soda, kaka nipatie soda, anakwambia anti hii hapa, kama ana, lakini akiwa naye ni mvulana mstaarabu sana, tunampenda.
Bado niko huku Mwananyamala, mtaa wa Luponda, na saka tu majirani wa Duma, au sio, msanii kutoka kwenye Siri ya Mtungi, kupata kujua je anaishije na majirani zake. Hapa navizia tu watu watakaopita nipate kuhojiana nao, lakini namuona mama amekaa pale anaosha vyombo. Hebu ngoja niungane naye kidogo nipate kujua je ana nini la kusema juu ya Duma. Mama, shikamoo. Pole na kazi mamangu. Hem, niambie, unamfahamu msanii anaitwa Duma?
Daudi.
Kumbe hadi jina la kwanza unalijua.
Na
Daudi Michael. Sawa, hebu niambie unamfahamu, unamjuaje Juma?
kama ni kijana mzuri, mcheshi, anaelewana, anajua kuishi na watu vizuri. Hana matatizo na mtu, hampiti mtu bila kumpa salamu, na ni muungwana.
Lakini mbona anaonekana kama vile ni mtu wa kujifungia fungia ndani sana?
Na akikaa hapa Duma anakula vitafunio tunavyokula sisi, si chochote anachofanya bali anashirikiana na watu vizuri tu, hana matatizo na mtu Duma.
Vitafunio gani?
Kama anapopika kina mama hapa Uswahilini, maandazi, chapati, na yeye ananunua hivyo maharage, anakula.
Sawa kabisa. Vipi kuhusu kazi zake za kisanii? Umeshawahi kuona tamthilia yake yoyote ambayo amewahi kucheza au movie?
Ile ya TBC ile tamthilia ni nzuri.
Ipi hiyo, Siri ya Mtungi?
Siri ya Mtungi nimeiona.
Unaionaje na je, unahisi kwamba ataweza kudumu kwenye hii tasnia ya filamu?
Atadumu. Atadumu kwa jinsi nilivyomuona naona atadumu. Hawezi kupotea haraka, atadumu.
Okay, hivi sasa niko na kaka Halid hapa, yeye ni jirani yake Duma. Halid, mambo vipi?
Safi mama, za kwako?
Salama kabisa, shwari.
Safi kabisa.
Hebu niambie Duma kwa maneno mawili matatu, unaweza kusema labda ni mtu wa aina gani hasa?
Duma ni mtu wa kawaida sana, ajiangalie ni nani. Anapokuwa mtaani tunaishi naye vizuri tu, hapa nyumbani pia tunaishi naye vizuri. Ustaa wake anauweka pembeni anapokuwa nyumbani, na pia ni msanii ambaye anaweza kujimaintain, sawa, aonekane mara kwa mara na anajitahidi sana katika hii sanaa yake ya uigizaji.
Sawa. Inasemekana kwamba ni mtu wa kujificha ficha ndani sana, hapendi kujichanganya na watu, hapendi kuonekana akiwa nje ya geti, yani anajisikia kwa very uncomfortable kuonekana na watu.
Asiyeelewa maana ya brand ni nini lazima amuone hivyo, lakini kwa mimi naelewa ni vizuri sana anavyofanya na azidi kufanya hivyo kwa sababu yeye ni brand, hatakiwi kuonekana nje ovyo ovyo, hizo klabu bar hatakiwi kiukweli. Yep.
Kwa sababu gani labda?
Kwa sababu yeye ni msanii tayari na anaingiza pesa kupitia jina lake. Kwa hiyo akiwa anaonekana mara kwa mara, alafu tukiwa tunaona movie ya Duma hatuwezi kuikimbilia, lakini sijamuona Duma miezi miwili. Nikiona movie yake lazima nitaikimbilia kwa sababu sijamuona siku nyingi, lazima nijue Duma kafanya nini. Yeah, kitu kama hicho.
Kwa hiyo watu wanavyosema kwamba anachanganya usuperstar wake, anachanganya maisha yake ya kazini huko na hapa nyumbani, yani analeta uigizaji wake hadi huku mtaani, ni kweli?
Kwa mtu asiyemjua atasema hivyo na asiyejua sanaa inataka nini, lakini kwa mimi ninayefahamu na ninayefahamu yeye naona anafanya vizuri. Yep.
Ehe, Duma, hebu niambie umeonaje leo zungumzo la majirani zako? Naambiwa nahisi ushauri wa mwisho umeupata vizuri sana, eh?
Yeah. Yeah. Na uko vizuri.
Kwamba ujaribu kupata connections angalau za nje kidogo. Ndio tayari umeshaanza kupata pata, lakini focus inside.
Yeah, mimi yeah. Yeah, cha kwanza nawashukuru sana watu wote majirani zangu, na nianze kujibu tu kwa mpangilio mmoja mmoja. Huyu ambaye wa mwisho nianze kwa sababu yeah, ni kitu cha muhimu sana alichoongea.
Yeah.
Kwa connection za nje, kwanza cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, Siri ya Mtungi peke yake ni connection ya nje. Sema mkuja kufanya kazi Tanzania. Kwanza niambie tu Siri ya Mtungi imefanya na Wamarekani, kuna wa Zimbabwe, kuna wa Kenya na kuna watu wengine ambao kutoka nchi za jirani. Kwa hiyo hiyo ni la kwanza. La pili nimefanya Nira ambayo imeonekana Afrika nzima, ambayo nimefanya Kenya na Tanzania, nimeshoot. Na usitoshe nimefurahi kwa sababu mimi ni character kwenye Nira na mastaa wengine ambao wamechukua tuzo wa Kenya wapi huko nao tupo nao Kenya. Lingine juzi kati tumefanya series hapa ya wa China.
Yeah.
Tufanya demo lakini bado shapata.
Series ya Wachina. Hey, kakaangu, umefundishwa na Kichina sasa hivi?
Yes. Yes. No, tuongea Kiswahili. Unajua wana kila kitu kwa Kiswahili sasa hivi. Kwa ni kitu kama kidemo. Lakini ukaa vizuri, mpunga na kaa sawa, maisha yanaendelea.
Mambo vipi kaka?
Safi, habari yako dada?
Nzuri sana. Mimi naitwa Fatna Ramole kutoka Azam TV. Unaitwa nani sijui?
Mimi naitwa Mr. Mwinyi.
Mr. Mwinyi, umependeza sana. Ah, sawa. Hii gereji inaitwaje vile?
Hii inaitwa Luponda Garage.
Bonda Garage. Hem, niambie kuna msanii anaishi hapo pembeni anaitwa Daudi Michael. Nahisi mnamfahamu kama Duma.
Ndio.
Unamfahamu sio?
Fahamu sana.
Hem, niambie unaweza kumzungumziaje?
Na jamaa yuko poa sana. Ana shida, anaishi na watu vizuri. Kwa kweli ni mtu mmoja yuko safi kabisa yani. Kwa sababu hata mimi ni mshikaji wangu kupita maelezo.
Kweli?
Ni kweli kabisa.
Mbona nasikia lakini ana sijui anaitaka kuvimba Mungu wangu, yani kwamba anajisikia sana.
Kujisikia kivipi yani?
Yaani akipita hapa hasalimii, yeye ni kwenye gari tu, akirudi kwake, yani haonekani huku mtaani.
Hamna, mbona mtu poa tu, akikuta anakusalimia fresh, hana shida. Ukiona akusalimia labda una problem na wewe. Yeah.
Okay, sawa. Labda ni kitu gani ambacho usichokipenda kuhusu yeye?
Yaani kuhusu yeye,
Yeah. Kitu kimoja tu.
I don't know, sijui yani hamna kitu sichokipenda kwake.
Hamna.
Yeah.
Okay, sawa. Na labda vipi kuhusu matukio ya kijamii huku mtaani, anashiriki kweli?
Matukio ya kijamii kama ipi, msiba au nini au nini?
Birthday, hizo shughuli shughuli tu za hapa na pale.
Tangia yeye hapa kuja kutokea msiba wala nini. Kwa hivyo siwezi ku appreciate kwamba eti anashiriki au ashiriki.
Aha. Hapa garage ameshawahi kufika?
Anakuja sana.
Anakuja sana. Sio mtata kweli kwenye malipo.
Yuko poa kinoma. Ukipiga show yake hapo hapo unachukua mzigo wako sana tu.
Mambo vipi?
Onyesha vipi?
Poa, mimi naitwa Fatna, wala hamna haja ya kuniogopa.
Mimi sikuogopi.
Okay, niambie, hebu unaitwa nani?
Naitwa Said Rajabu.
Said Rajab. Wewe ni mkazi wa wapi?
Naishi Tandale.
Tandale. Huku umekuja unaishi gani?
Issue zangu nazoziona hizo ni fundi rangi magari.
Aha, sawa. Kuna msanii anaishi hapa karibu anaitwa Duma, sijui kama unamfahamu.
Hapana, simfahamu sema namuona naona tu ila sijajua na sijamjua kiundani zaidi.
Aha, basi ni msanii na anacheza kwenye filamu, ameshacheza filamu za kutosha tu. Sasa hivi anaigiza kwenye tamthilia ya Siri ya Mtungi. Unaifahamu?
Hapana, hiyo tafsiri bado sijaifahamu hiyo.
Hujaifahamu, ila unamjua na unaweza kumzungumzia kidogo.
Hapana, kumzungumzia nitaongopa maana sipo karibu naye.
Au upo karibu naye.
Yeah.
Ila kwa kumuona tu hivi unahisi ni mtu wa aina gani haswa?
Ni mtu wa kawaida tu kama wasanii wengine.
Kwa jina naitwa Paulo Muhanga, natokea Manzese. Nilikuwa nampa ushauri kuhusu uigizaji, aongeze bidii. Ili kusudi akishaongeza bidii katika wananchi, tukishaipokea ile kazi yetu tunakuwa na furaha nayo. Kwanza katika uigizaji, wale wanaoweka wasiwe wauza sura. Yule kwenye uigizaji anajitahidi sana, lakini wapo wanaouza sura. Kwa mfano nikisema sura, mavazi, kupaka wanja, kinachotakiwa pale iwe kazi nzuri. Nashukuru sana, aongeze bidii, hata Mungu atamsaidia.
Vipi kuhusu ushauri wa mwisho hapa? Kuna kaka nimekutana naye barabarani akaniambia, akana ameongea vitu vya maana sana, lakini Alikuwa anasema kwamba vijana wengi sasa hivi wanaingia kwenye tasnia ya filamu ili kuuza sura kama tulivyosema.
Nimemsikia na nimemuona. Yeah, nimemsikia na nimemuona, nimwambie tu kwa mimi kama Daud Michael ambaye kwa sasa watu wanifahamu sana kama Duma. Sijakuja kuuza sura, ndio maana unikute sehemu za starehe ovyo ovyo, unioni oni ovyo. Muda mwingi nakaa discuss Watanzania wenzangu, nawaletea kitu gani kizuri ambacho mtafurahi nacho. Na ndio maana hata kila siku ni movie zangu au kuna character ambazo navaa, kila siku navaa husika tofauti. Kwa hiyo hilo ndio maana nawaambia kwa sitaweza kuangusha, nawapenda na kila siku naumiza kichwa kwa ajili zenu, kwa ajili yenu nyinyi mashabiki zangu. Nifanye kitu kizuri. Yeah.
Sawa kabisa. Na labda unawaahidi nini sasa Watanzania na watazamaji wote wanaotazama hivi sasa kwenye kipindi cha Jirani kupitia Azam?
Yeah, mimi niwaambie Watanzania na watazamaji wa kipindi cha Jirani, na nimeshatoa Mfadhili Wangu, inafanya vizuri, bado ipo. Kama hujapata nafasi ya kuiangalia, katafuta nakala yako iangalie Mfadhili Wangu. Kuna movie nyingine nimefanya mpya inakuja hivi karibuni, yuko Mboto, yuko Lia Mahali. Nadhani Mboto hajamuona rasmi akiwa Mkongo. Tumefanyia mikoa miwili, Dar es Salaam na Morogoro. Kuna Lia Mahali, kuna Mboto, kuna Mzee Korongo, kuna Lukie Lukamu, kuna mimi mwenyewe, kuna wasanii wengine kibao. Ni mazumuni kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo na hiyo kuna series zingine zinakuja, nishafanya Bongo na nje ya Bongo, zinakuja nyingi. Kwa hiyo mkae tayari. Mimi langu lishawaka, ujue kila siku linaenda. Yaani haiwezi kuzima leo wala kesho.
Okay, basi sisi naomba tuwaage watazamaji wetu, lakini kabla ya hapo hem tuachie kiburudisho kidogo, au sio?
Yeah. Unajua mimi siku zote
Wimbo gani ambao ungependa tuachie?
napenda kitu kizuri. Yeah, yani mimi kitu kizuri kinanivutia kwangu binafsi. Huwa nakipa support. Mimi napenda nyimbo ya Bado ya Harmonize ambayo kafanya na Diamond Platnumz. Yaani nyimbo nzuri, video nzuri, safi. Unajua kitu kizuri, mimi napenda vitu vizuri.
Sawa, basi tuachie burudani kidogo, au sio?
Yeah.
Asante sana. Naomba tuachie kideo au video ya Harmonize aliyomshirikisha bosi wake Diamond inayoitwa Bado. Lakini kabla ya hapo, naomba niwakumbushe tu namna ya kuwasiliana nasi. Kama utakuwa na comment yoyote ile, dukuduku lolote lile ambao unataka kusema kuhusiana na kipindi chetu cha Jirani, tembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/AzamTVTZ. Kwa wale ambao mko Instagram, tembelea ukurasa wetu wa Instagram, unaweza kwenda tu kwenye @AzamTVTZ. Ukifika pale utaenda kwenye post ya Jirani, uache comment yako. Ehe, Duma umemwonaje? Fatna leo vipi, amevaaje? Ehe, yote utaacha hapo. Until next time, naomba niwatakie usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vijavyo hapa hapa ndani ya Azam TV. Bado. Bado.
Sijapoda.
Ehe, hebu imba kidogo.
Yeo yangu mama. Ibebe inandondo.
Ehe. I don't know how to dance.
Ibebe. Wewe cheza vyovyote tu, si Tanzania hamna formula.
Roho yangu inadondoka, njoo nishike mama, ai wewe watanizika mama, mwenzi utabani, masikini pendo